Mama yao, thank you so much guys. Welcome to Irene Nekesa 31 YouTube channel guys. Road to 100. 100 jamani, tena narudi nyuma. 1 million guys, akisi mnifikishe kwa 1 million. Yaani watu wangu mnanicheki tu hapo, mnaangalia, mnasema mama yao, ninachapa video na wapeleka Mombasa. So guys, wacha niwaseme tu asanti kwa watu wote wenye wamesubscribe, watu wote wenye wana watch video. Guys, I say thank you, thank you so much, kwa sababu si kawaida unapata Irene anakwambia, mimi ni fan wako, nimewatch video yako ukiweka na watch. Thank you. Jua nakupenda sana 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 sana. Guys, nikichukua hii fursa kushukuru watu wangu wa USA. Business pale tulikutana, tunataka tujue ni nini tulifanya. Guys, watu wako hapo wanasema Irene mama yao, umehama nyumba, umeenda. Guys, bado sijahama, niko hapa kwa bed sitter, but don't worry kwa sababu jane bado tunaendelea, ama safari bado tunaendelea guys. Hii ni mwanzo tu. Watu wenye wananiombea wanasema congratulations guys. Siku yangu ikifika, by the way, ni kama mjajua mama yao ni nini ako nayo huko mbele. Watu wananiambianga Irene, akisuhame kwa bed sitter, oh enda kwa bedroom 2, oh enda kwa bedroom 1. Guys, siku ikifika tutaenda. Baraka inakujanga kidogo kidogo. Siku yenye itafika hata tutatoka kwa two bedroom, hata tutaenda kwa two bedroom, tutaenda kwa mansion guys. Tutaweza kwenda, yani naenda kwa mansion yangu. Hey. Guys, yani ngoja niwaambie, aki najua kuna watu wana feeling vibaya, wanasikia Irene hapana, hapa mahali haustahili, hapana. Mimi kitu yenye naambia watu, tosheka na mahali kwenye uko na uko pako. Yani tosheka na mahali kwenye uko. Hapo mahali, mimi hapa mahali nasalipa rent, hapa mahali nasababisha watoto wangu wakule, wakunywe, wavae na waende shule. Siwezi enda mahali kwenye siwezi make kuweza kulipa. Upate rent imekulemea, upate chakula inakuwa shida, bills inakuwa ni mingi kwa sababu nyumba imepanda bei na maji iko hapo, stima ndio hiyo inakunywa kukunywa, watoto wanafaa kukula. Guys, mimi nawaambianga watu, na hii naenda kwa advice ya watu. Kwa sababu usione mtu amefanya kitu alafu unakimbia unasema hata mimi nataka kufanya hivi. Ama mtu ameenda kwa nyumba yake unasema hata mimi nataka nyumba. Una pressure mzee. Unamwambia mimi nataka kwa nyumba 3 bedroom, nataka 2 bedroom. Kwa nini hao watu wengine wameingia 4 bedroom, wameingia mansion na sisi bado tuko kwa 1 bedroom? My friend, wacha pressure. Pressure ya social media wacha. Hey, mi wacha niwaambie kitu moja. Mimi siendangi na pressure ya social media kwa sababu ukienda na pressure ya social media utakufa. Wacha nikwambie, life ni short. Mbona ujipee pressure? Tulia mahali urelax. Mungu akikubariki siku yako ikifika utaenda. Hii video naongelea kwa sababu ya nini? Kuna madamu wangu boss mahali. The one my bosses, wote nimefanyia kazi. Ninaonanga kwake destiny, ama naonanga ushuhuda, ama naonanga mabadiliko. Tulikuanga mahali, tukaenda mahali, saizi amechenga mansion. Hey, hey. One day nataka kuwapeleka huko kwanza, muone Mungu venye anatenda miujiza, muone venye Mungu anabariki. Ndio nakwambia kila step iko na wakati wake. Don't pressure. Usipressure vitu. Huku social media, mama yao amepanda SGR premium. Mtu anasema aje hata mimi naenda. My friend, don't pressure. Social media inaweza kuua. Hawezi jua Irene alipata hizo pesa aje. Oh my goodness. Yaani mimi nafurahianga tu hapa kwa bed yangu, mimi nalalanga tupo kwa sababu sinanga pressure, sinanga stress, sinanga mtu wa kunipea pressure. Na work hard, nakimbia, nasema guys, leo mmenunua nguo kweli? Ndio hizi nguo zangu nang'ang'ana nakimbizana nazo, watu wananunua 2 3, 4 5, nalipa rent. Nasema watu leo sina chakula ya nyumba. So mniitia kazi ya kupika, mnaniitia kazi ya kupika, na pika pika hapo, nakuja nanunua chakula kwa nyumba. Hivyo hivyo, advertisement, mtu ananiambia Irene kuja niadvertise hii kitu. Nakuja naweka, alafu nalipia mtoto school fees. Life inasonga. I'm the mother, I'm the father. And life inasonga. No pressure. Watu huku nje wasikupe pressure ya maisha. So guys, akinaomba tu watu wangu, Yani hii video nimetaka tu kuwafurahisha kwa sababu leo nimefurahi sana, kwa sababu nimeenda Mombasa, nimeenjoy. Yani mpaka watu wananiuliza, "Irene, ulienda na SGR aje? Walafu ukarudi na first class aje?" Ni kodo. Ni Mungu. Mimi naambianga tu Mungu aliyetenda, aliyekuweka duniani hawezi kuacha. So ndio nakwambianga sometimes ukipata kama baraka yako haijafika, usikuwe na pressure sana. Tulia, shikana na mzee wako, kazi isonge mbele. Kile kidogo mna save, at least kiwasaidie mahali. Mtakuwa mnajipanga na maisha yenu step by step, kwa sababu hii life ni ngumu. Kwanza kwa single mother, kama uko hapa unaniwatch single mother, pepa mkono juu. Hey, chipe salute, chipe wewe mwenye salute. Hakuna mwenye anakupea salute kwa sababu mnajaribu sana. Unapata mtu ako na watoto watatu wanne, si rahisi. Na mimi nasemanga usiwahi kuja kujudge mtu useme mbona wewe hautaki kuoleka, oh mbona sijui nini una mzee. Usiwahi judge mtu kwa sababu you never know, hauwezi jua huyo mtu alitoka wapi na ni nini kilifanya akuwe hivyo. So guys, ni hivyo tu. Leo nimekuja na topic mpya, yani nimekuja na topic mpya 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 na imesumbua watu muda mwingi, sijui mbona, na nataka tu kuwaelezea at least kila mtu akae akiunderstand. Jamani, comments 1 million. Unapenda Joshua, unapenda Simiyu, kwani msichana wako ako wapi? Unapenda Joshua Simiyu, msichana wako ako wapi? Guys, yani wacha nikuambie, leo nimetaka tu niwaambie at least watu waelewe, kwa sababu nilikuwa nimeshaelezea part 1 lakini watu hawakuelewa I think. Kwa nini unaacha mtoto mmoja? Jamani, simu nipe ni breathe out, ni breathe in, ni breathe down. Yeah, so guys, watu wanaulizianga Diana. Diana ni my first daughter ama msichana wangu wa kwanza. Na watu wanatakanga sana kumuona. Na wacha nikwambie, hakuna mtu amewahi muona. Hakuna mtu mwenye amewahi muona hii social media hata siku moja. Guys, watu wanashinda wananiambia ako wapi, tunatamtaka, unataka ukuje. Najuanga kuna challenges za maisha huku nje. Na ninajuanga hata kuna mtu kama sitaongelelea hii video, mtu anaelewa. Kwa sababu alishawoji hiyo part 1 video, anajua vizuri sana. So guys, mimi nipe time, ni relax, nitulie. Diana akikuja kila mtu atamuona. Ni kasichana kadogo, hata unapata ni Joshua anampita mwili. Ni kadogo, kadogo. But saizi kanaingia high school by the way. Kanaingia high school. CPC wa kwanza Diana wangu. So guys, tulieni, relax. Kwa sababu wacha nikwambie, si kila kitu by the way watu wananiambianga, Irene unapenda kuweka kila kitu social media. So si kila kitu unapenda kuweka social media na labda inasaleta shida mahali. So ndio maana tuna relax, tunatulia, wakati wake ukifika guys, nipeeni time, atakuja, mtamuona, ataenjoy, ata have fun na mama, kwa sababu hata pia mimi na feel vibaya akikosa kuwa na mama karibu. But wacha siku yake itafika. Joshua kwa sababu niko na yeye. Siwezi chukia mtoto wangu, si mnajuanga. Hata wewe ni nani atachukia mtoto? Hata ukiwa na watoto 10 utapenda wote. Hakuna mtoto mwenye anasabakuli huwa atesemeo huyu hapana. Watoto wako ni wote ni sawa. Ukienda sokoni kama ni kununua nguo unanunulia huyu ka t-shirt, huyu ka blouse, huyu ka sandals, huyu ka pencils. At least kila mtu ajue mama amemnunulia kitu. Hakuna mtu mwenye anazaliwa mtoto ati nachukiwe, hapana. Mtu mwenye anachukia mtoto wake, yani ako tu na shida yake, lakini kama ni mzazi unajua uchungu ya mtoto, hauwezi wacha mtoto wako, hauwezi acha kupenda mtoto wako. So hiyo tu ndio swali inanisumbua kwa sababu comment section watu wengi wanaulizia Diana, but nipe time, atakuja. Wacha niwaambie tu atakuja na mtamuona, mtaenjoy. Hata sasa sasa wacha niwaulize tu swali, akikuja kwa hii nyumba tutalala aje? Simwacha at least ning'ang'ane ng'ang'ane huku nje, nipangaise pangaise, at least nikuwe na kapetrum kengine. Ndio akikuja kila mtu analala kapetrum kake, mwingine analala bedroom yake na mimi nalala bedroom yangu. Yeah, vitu kama hizo. So guys, please, sometimes inafikanga mahali unasikia kama ni mzazi pia nasikia uchungu, unapata kuna mtu anakuandikia ka message kana kuumisha roho. Mpaka unashindwa jamani, niachane na hii social media. Lakini nasemanga kama social media nimeng'ang'ana nayo almost 7 years, Hata sahii haitanishinda, nitasonga nayo, si rahisi. Cha muhimu tu ni kuwaombea hao watoto wakuwe na amani, wakuwe na baraka, na pia wakuja watusaidie siku moja, kwa sababu yani kwa saizi venye tunawalea, jinsi tunavyowalea ndivyo watakuwa. So unapomlea mtoto wako kwa njia mzuri, hivyo ndivyo atakuwa. Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. So guys, yani wacha nikwambie leo tu niko na furaha. Yani furaha, lakini sasa nimeshatoka Mombasa, nimerudi Nairobi. Nimerudi Nairobi guys. Watu waniitie Christmas. Alafu the end kumalizia guys, kama uko na event, unajua mimi sasa nimeenda Mombasa, pesa imeisha. Na si ati pesa imeisha. Of course imeisha kwa mfuko, imeisha kwa mfuko, siwadanganyi by the way, hata sina hata 50 kwa mfuko. So guys, ukiwa na event, ukiwa na birthday, ukiwa na kurasio, ukiwa na wageni wako wa familia, unataka kupikiwa chakula, I'm here, yani I'm the best chef. Unaniambia watu ni wangapi, kama ni 20 people, 30 people, na unaniambia tunapika chakula gani na kutengenezea budget, alafu na kuwekea rate card yangu hapo chini guys. So yani mimi naomba tu hii December msiache kukula na mimi. Mimi siendi ushago. Naenda ushago kufanya nini? Mimi nimetoka ushago tu juzi this year mwezi wa 4 nikaenjoy kidogo. Mimi sipendi kwenda December by the way ushago. So niko hapa, watu wa Nairobi please, nikiwa hapa, unajua kuna wenye wanatoka ushago na kuja Nairobi. Please, ukiwa na wageni make sure una call mama yao. Namba yangu ni 0792055429. Namba yangu ni 0792055429. Please, please, naomba tu mtu akichukua namba, ikuwe ni business, ikuwe ni advertisement, ikuwe na ni kupika, ama ikuwe anataka msichana wa kazi. Aki nikipata mtu, sometimes unapata mtu amechukua namba amepea watoto, wanaanza kunisumbua. Ati Irene, ati wewe ni Irene, ati Irene sasa. Yani maswali tu jamani, si poa. So naomba tu please, ukichukua hiyo namba chukua ikuwe for business. Please naomba tu. So guys, support mama yao Irene Nekesa 31, the best chief chef. Nataka tukucheza na nyinyi hapo pale, hata ukitaka tufanyie kwa video ya YouTube tunafanya. Na ukitaka kwa tuwapigie tu chakula watu wa enjoy tunapika. Nakuja na watu wangu wa mkono tunapika. So guys, please usiache kusupport mama yao. Make sure umesubscribe to Irene Nekesa 31, the best chief chef.